Ya uchungu inazidi kutawala klabuni Young Africans. Wanajangwani bado kwao hawana raha na furaha yoyote, kwa sababu timu ya Young Africans inaonekana sasa hivi kuwa tena imeshatoka katika yale mashindano ambayo watu wengi walikuwa wakiyasubiri kwa hamu zaidi kuona namna ambavyo wataweza kukabiliana na mitanange hiyo iliyozidi kufanya vizuri michuano ya hapa barani Afrika. Sasa kwa upande wa Young Africans wachezaji wao wenyewe binafsi walijituma wakapambana na kuhakikisha kwamba wanalitafuta goli la wapinzani wao ili waweze kushinda, lakini wapi, mambo yalikuwa ni magumu. Kadri ambavyo walivyojitahidi, basi unaambiwa hapakuwa na nafasi ambayo iliruhusiwa ya wao kuweza kupita. Simanzi kubwa kwa msemaji wa timu ya Young Africans Ali Kamwe, yeye ameweza kutoa hisia zake na kufunguka mambo mengi, kudai kwamba michezo ndivyo ilivyo. Yeye binafsi japokuwa ameumia na kuumizwa sana kwa kitendo hicho, lakini bado anaona nafasi kubwa bado ipo, kwa sababu timu ni ile ile, wachezaji wazuri wapo, ijapokuwa sio wote waliocheza, lakini ndio ambavyo wanajifunza zaidi na kutazama ni mbinu na njia zipi ambazo watatumia zaidi katika wakati ujao. Na haya ambayo ameyazungumza Ali Kamwe, kwa hakika ni maneno ambayo yamejaa ukweli mtupu ndani yake, kwa sababu ukiangalia Yanga ni timu ambayo ilizorota kidogo, lakini ikaja tena ikarudi kwa kasi zaidi kiasi kwamba watu wengi walibaki midomo wazi na kutoamini. Kila mtu aliamini kwamba Yanga ndiyo basi tena imeshapoteza, ijiandae kwa msimu mwingine, na hata michezo hiyo wasingefanikiwa, lakini baadaye waliamka kwa nguvu, akili pamoja na jitihada kubwa kuisogeza timu yao mbele, lakini bado wakaishia njiani. Sasa wengi wamekuwa kama wakilaumu hivi na kutoa lawama mbalimbali, lawama nzito, lawama ambazo kiukweli ni lawama zenye majuto na majonzi ndani yake. Lakini yote kwa yote imezoeleka kwamba mashabiki huwa wanatoa lawama sana pale ambapo timu inakuwa haifanyi vizuri. Hawakumbuki kwamba kuna wakati wa furaha, wakati pia wa karaha na nyakati mbaya. Siku zote mashabiki wanabidi kujifunza kuwa vyema, kupambana, lakini pia kuongeza hamasa, kwa sababu shabiki anapokuwa na hamasa njema na kuongeza jitihada katika kuishabikia timu, ndipo ambapo anatoa moyo na kuipa moyo timu, na pia hata mashabiki huwa wanapata nguvu kubwa sana kuona wenzi wao wakiendelea kushabikia. Hiyo hufanya kama mvuto mkubwa sana na kuwafanya wachezaji wote nao pia wapate nguvu za kujituma pale wanapokuwa uwanjani. Lakini wanasema this is last but not least, kwamba timu ya Yanga bwana imejipanga vilivyo, na tushuhudie nini kitaendelea katika ligi ya nyumbani.